E bwana, karibu kunako Ramso TV. Nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hile ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu kila ambako tunaziposti katika mtandao wetu wa YouTube. E bwana, kubwa ambalo limenifanya leo ni kudropishie ni kumuhusu mtu mzima Harmonize. Wengi tunafahamu kwamba siku kadhaa za hapo nyuma Harmonize alikuwa na show kule Uturuki na alipiga show kubwa, show ambayo ilifana na iliweza kujaza watu wengi zaidi. Na mara tu baada ya kuweza kurejea nchini Tanzania, ameweza kurejea na zawadi nzuri sana, ambazo zawadi hizo ameweza kumfikishia girlfriend wake, nikiwa namaanisha mwanadada Kajala. Mara tu Kajala baada ya kuzipokea ameonekana kufurahi zaidi na kuzipende, na kuzisifu zile zawadi ambazo ameweza kuletewa na mtu mzima Harmonize. Hatima yake kuingia katika ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha namna ambavyo ameweza kushukuru kwa zawadi zile ambazo ameweza kuletewa na Harmonize kutoka nchini Uturuki. Ikumbukwe tu kwamba Harmonize sio zawadi ya kwanza kuweza kumpatia Kajala. Ameshaweza kumpatia Kajala magari mawili tofauti tofauti, lakini pia ameweza kumpatia Kajala kwa kile ambacho yeye Kajala ameweza kununua ambacho ameweza kukitaka. Kubwa zaidi pia ameweza kumtunuku Kajala ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Deka, ngoma ambayo mpaka sasa hivi inasumbua sana katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hii zawadi ya sasa hivi ni kama zawadi ya tatu ama ya nne Harmonize kuweza kumtunuku ama kumpatia mwanadada mrembo kabisa Frida Kajala, mwigizaji huyu wa Bongo Movie ambaye kwa sasa hivi yuko katika mahusiano na mtu mzima Harmonize Harmonenga. Lakini pia ikumbukwe tu kwamba Kajala ameweza kurejea katika mahusiano na Harmonize mara tu baada ya Harmonize kuweza kulalamika sana na kulia vile ambavyo anampenda Kajala. Nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hiyo lenye maandishi mekundu, kisha kutotokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali.